Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumi hili ni la mwisho, tunaambiwa ni miongoni mwa kumi ambalo imeshuka Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Ndio maana tunahimizwa Waislamu kulala msikitini, kuongeza ibada. Kwa hiyo na sisi Haswa TV tukiwa ni miongoni mwa waja wema wa duniani Waislamu. Tumefika katika kijiji cha Bweni, tumepita madrasa zote zilizopo katika kijiji cha Bweni, madrasa Tumaawa iliyoko mtaa wa Maburuda, tumepita pia madrasa Tujuhailia na madrasa Tuswifati, hapa ndipo nilipo, na tumepita madrasa Najahi ambayo ipo katika kijiji cha Bweni. Lengo letu kubwa ni kugawa misahafu mitukufu, na tunafahamu kuwa Qur'an tukufu imeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tumehimizwa kuisoma kwa nguvu. Kwa hiyo katika kuhakiki hili tumekuja na misahafu 25 kwa ajili ya madrasa hizi zote nne, na tumewagaia wanafunzi ambao tayari wamefika kwenye juzuu za misahafu ili tu kuisoma zaidi Qur'ani na kuielewa, si tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku zake chache 30. Unapomalizika msahafu, tuna imani utabaki na wanafunzi wataendelea kujifunza kitabu hiki kitukufu ambacho tumehimizwa kukisoma. Kwa hiyo na sisi Haswa TV tumejitahidi, tumewafikishia kwa uchache. Tunashukuru wamepokea vizuri. Kitu kikubwa ni kuwaomba wafadhili ambao wametusaidia kutufadhili, kutugaia misahafu hii 25 na juzuu za hitma 5 kwa ajili ya misikiti minne ya kijiji cha Bweni. Tunawashukuru sana kwa sababu msaada wao kutufikisha sisi Haswa TV na sisi kufikisha kwa walengwa imekuwa ni kitu kikubwa, ila tunaomba zaidi kitu kikubwa ambacho kimetusikitisha baadhi ya wanafunzi ambao wapo katika juzuu za kwanza hawana juzuu nyingi za kujifunzia, wanasoma vizuri lakini wana ile kuazimana. Kwa tunaomba wafadhili msiishie hapa. Hii sita tuliyopitisha kila madrasa misahafu ni michache. Tungetamani kila mwanafunzi anayesoma madrasa tumfikishie msahafu mmoja, lakini pia na hawa wajuzuni kila mwanafunzi tumpatie juzuu yake, na si Qur'ani tu, hata vile vitabu vingine, sira, fikhi tunawaomba wafadhili wetu mtupatie ili tuwafikishie hawa wanafunzi waweze kujifunza zaidi. Tunawakumbusha pia kutoa ni sadaka na kutoa pia ni imani, na Mungu analipa wingi zaidi kwa wale wanaotoa. Mimi ni Hadija Waziri ambaye ndio mwakilishi mkuu wa Haswa TV, nimefikisha huu msaada na ninawaomba wafadhili wengine kama majengo ambayo mnayaona ya madrasa zetu zote tulizopita. Na
Naitwa Husna Kesi, natokea kijiji cha Bweni, nasoma Madrasatul Mawa katika kijiji chetu cha Bweni. Tunashukuru wafadhili wetu kwa kutuletea misahafu, tunashukuru tena na tena, tunaomba tuletee zaidi na tena tena na tena ili kwa ajili ya wanafunzi wetu wengine, na pia tunaomba tuletee misahafu tena na tena. Tunashukuru katika kijiji chetu cha Bweni, watuletee tena na tena katika madarasa yetu ya Mawa Islamia Bweni Mafia.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Tunashukuru kwanza, kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pili tunarudisha shukrani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kingine tunatoa shukrani kwa wadhamini wetu ambao wameona kutuletea misahafu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwani wao wamethamini jambo la kuteremshwa Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana wakaona watupitishie sisi Al-Madrasatul Ma'wa baadhi ya misahafu michache, lakini tunashukuru kwa uchache wa misahafu ambao wametuletea, lakini tunawaomba iwe ni chachu kwa awamu nyingine kutuletea misahafu mingi, maadhali tuna wanafunzi wengi ambao wanahitaji misahafu na hawakupata katika awamu hiyo, na pia tuna wanafunzi ambao wanahitaji majuzu ya kusomea nayo pia hawana. Kwa hiyo tunahitaji vitabu vya kusomeshea na majuzu kwa wingi kwa wingi, na msisite pia kuja madrasani kwetu kuja kututembelea kuona maendeleo ya madrasani kwetu. Kwa jina naitwa Ustadhi Mansur Ali Mansur. Madrasa yangu inaitwa Al-Madrasatul Ma'wa iliyoko Bweni, mtaa wa Maburuda.
Ali Waziri maarufu Muhabeshi, ni mwenyekiti wa Madrasa Al-Ma'wa iliyopo Bweni. Kwanza sina budi kushukuru kwa msaada uliokuja wa juzuu misahafu 6, alhamdulillah, kwa wakati mwafaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ulishushwa Qur'ani. Kwa hivyo naomba kwamba misaada hii isiishie hapa tu, bali naomba tuzidishiwe, kwani tuna wanafunzi wengi kabisa kuliko misahafu tuliopata. Tuna wanafunzi karibuni 180 na misahafu 6.
Bado tunahitaji majuzu mengine na vitabu mbalimbali vya kujiendeleza katika masomo yetu. Shukrani, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikijitambulisha jina langu Juma Musa Thumani, ni mzazi wa Madrasa Maawa iliyokuwepo Bweni, kitongoji cha Mnazi Mmoja, mtaa wa Mabruda. Sina mengi kwa sababu ustazi kishazungumza na mwenyekiti kishazungumza, mimi nitakuwa na haribu kwa sababu wao ndio wenye elimu kuliko mimi. Lakini nasema hivi, wafadhili, misahafu mliotupa tunashukuru, lakini tunaomba shukrani hizi kwamba na nyinyi zikupeni moyo zaidi, mtuletee mengine, kwa sababu wanafunzi wengi, misahafu kidogo, hatuna juzuu, hatuna na vitabu vingine mbalimbali vya kielimu ambavyo ustazi anavijua. Sasa isiishie hapa mbio hizi, na isiwe kwa misahafu tu, na isiwe kwa mwaka huu tu, pia na mazingira yetu. Wafadhili, mtufadhili jengo letu zuri lakini dogo, na nyumba hatuna ya ustazi. Naomba wafadhili mtufadhili vyote vinavyohusu madrasa haya hapa Madrasati Maawa Bweni, Mnazi Mmoja, mtaa wa Mabruda.
Ni mzee wa msikiti huu, na nashukuru sana kwa kupata msaada wa juzu za hitima. Nashukuru sana tena sana. Kisha nawatakia kila la heri wadau wa Haswa TV, waendelee vema na shughuli zao. Pia naomba bado misaada yao mengine kama vile misahafu, na lakini hii niliyopata nashukuru sana tena sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Alimu Hussein Mohamedi, nasoma chuo cha Almadrasa Jauharia kilichopo mji wa Bweni. Asante kwa kutupa misahafu na tunaomba zawadi nyingine kama majuzu na vitabu.
Niona hapa mimi nipo katika msikiti wa Bweni, msikiti Al-Masjid Madina, ndio msikiti mkubwa wa Bweni, msikiti wa Ijumaa, na ndio msikiti ambao tunautegemea katika kijiji chetu. Sasa kwa hivi sasa hivi msikiti wetu tayari ushakuwa katika hali ngumu, ambao hali hatarishi. Kwa hivyo tunawaomba wale wenzetu ambao wamejaliwa kwa na chochote kitu, watufikirie, watusaidie. Tupo katika mchakato wa kujenga msikiti, tunaomba misaada yao. Wabillahi tawfiq rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, leo nimepokea hii ni tuseme kama ni zawadi, lakini ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kimewezeshwa kutenguliwa kwa juzuu moja moja kwa ajili ya kurehemia wazee wetu, na hii imekuwa kama ni sadaka ambayo wenzetu Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia ametuletea. Lakini vile vile napenda kutoa shukurani kwa hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kuwawezesha kutuletea hii kitu. Basi tuna matatizo mbalimbali, watufikirie sisi wenzi wao. Kama unavyoona hali ya msikiti wetu hii imekuwa dhaifu, hali duni, na kipindi hichi tuko katika mchakato wa mchango wa kuendeleza kujenga msikiti, kwa sababu msikiti wetu tayari umeshazeeka, unakaribia kutuangukia. Lakini hapa tulipo tupo katika mchango sasa. Tunawaomba baada ya kuletea michango hii watuletee mchango ili mradi tuweze kujenga msikiti mpya. Kwa hivyo kama kuna wafadhili huko, kuna watu ambao wanajiweza, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwawezesha chochote kitu, basi watufikirie sisi wanabweni, tupo katika mchakato wa kujenga msikiti, basi watuletee misaada baada hii na mengineyo, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwenye kulipeleka gurudumu la Islam mbele.
Majina naitwa Ramadhani Khamis Faki. Nasoma Madrasa Sifati iliyopo Bweni Mafia. Nasema kwamba nashukuru sana Haswa TV kwa kutusaidia madrasa yetu kupata hii misaafu, na pia tulikuwa tunaomba kama pana uwezekano na ndugu zetu nao wapate nini msaada wa juzuu kama zipo, kama pana uwezekano. Asante.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ismi kwamba mimi ni jina langu ninaitwa Ustadhi Juma Hassan bin Shahame, ni mudiru wa madrasa hii hapa ambayo mnaiona hapa mbele yenu. Wakadhalika ninasema kwamba kwanza ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea wafadhili hawa wakuja kuboresha madrasa hii, maana madrasa inataka iwe na vitendea kazi, na miongoni mwa vitendea kazi ndiyo haya masahafu, ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo tunasema Haswa TV, Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu na akupeni akuzidishieni uwezo insha Allah Taala. Maana hivi vitendea kazi ndio kila kitu tunaweza kusema. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Na mwenye kutaka dunia yani iwe nzuri kabisa basi achukue ilmu, na ilmu inapatikana katika hivi vitabu. Kwa maana tunasema Haswa TV insha Allah muandae muda rasmi kabisa muje mtuletee zaidi, na ikiwezekana miongoni mwenu miongoni mwa viongozi wenu basi aje walau mmoja na yeye aje kuangalia katika mandhari yetu. Bwana Mtume ndio hivyo anasema waman arada dunya fa alaihi bila ilmi waman arada al-akhirah fa alaihi bila ilmi. Yoyote yule anaotaka mambo yake yawe super, yawe mazuri hapa duniani basi awe na ilmu. Na vile vile anayetaka mambo yake yawe mazuri zaidi huko tunakoelekea akhira basi awe na ilmu. Sasa tunashukuru sana hii Haswa TV kwa kutuletea vifaa hivi vya kuandalia ilmu. Kwa maana hiyo wametuboresha na kutuimarisha ili tuwe wazuri zaidi. Sina mengi zaidi, kubwa zaidi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujazeni uwezo insha Allah Taala, muje tuwezeshe siku nyingine insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na malipo yenu kamili yatalipwa siku ya kiyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawazika maiti basi alikuwa anasimama mbele ya maswahaba akiwaambia istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa inna lahu alana yusalu, muombeeni msamaha ndugu yenu na mtakieni uthabiti aweze kujibu, kwani hapo kaburini hivi sasa anaulizwa. Sasa wanawachuoni walipoona kwamba ipo haja ya kuombeana, basi wanawachuoni wakatutungia hizi juzuu za hitima, wakatutungia juzuu hizi za hitima kwa ajili ya kuja kuombeana. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mola wetu tusamehe sisi madhambi yetu na ndugu zetu waliotangulia kufa wakiwa wao ni waumini. Sasa hizi tunaona moja kwa moja kwamba mambo ya kuombeana, mambo ya mahitima haya yamekubalika kwelikweli, na ndio maana Haswa TV na wao wakaandaa rasmi kabisa hitima kuwapelekea ndugu zao kwa ajili waweze kutamalaki na kuelekea kwa Allah kwa ajili ya kuwaombea marehemu zao, wazazi wao, mashehe zao pamoja na waumini wote ambao walioelekea mbele za haki. Sasa hili na sisi tunasema tunashukuru sana, nikiwa mimi ni imamu mkuu wa Masjidi
Rahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaitwa Yasri Shabani. Nashukuru kwa kupewa msaafu. Nasoma katika madrasa Tunajahi. Na naomba mengine ije ili na wenzetu wapate. Asanteni sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hajra Waziri, natokea katika madrasa Tunajahi. Nashukuru kwa kutupa misahafu na naomba mengine ije. Tunaomba na majuzuu na wenzetu wengine wapate majuzuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa kupewa misahafu. Asanteni. Nasoma chuo cha madrasa Tunajahi na majuzuu yaje ili wenzetu wapate.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hasani Ali. Nashukuru kwa kupewa mswahafu. Nasoma katika madrasa Tunajahi. Naomba majuzuu yaje kwa kupewa wanafunzi wenzetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Uzaif Masiku. Asanteni kwa jumla kutupa msahafu ili wapate na wenzetu majuzuu. Asante.
Jina langu ni Mukrim Bashiru, nasoma Madrasa Tunajahi. Asanteni kwa kunipa mswahafu na mengine yaje majuzuu tuwape na wenzetu. Asanteni.
Kwa jina ninaitwa Hairat Muhamedi. Asanteni kwa kutupa mswahafu na wenzetu muwape majuzu. Asante.
Kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote napenda kumshukuru Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, napenda kushukuru Haswa TV kwa ihsani yao na wema wao kwa kutuletea zawadi hii ya misahafu. Sisi hatuna la kuwalipa, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mlipaji. Mtume Muhammad anasema man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, mtu ambaye hamshukuru wale ambao hana tabia kumshukuru watu, basi hata Mungu pia hawashukuru. Sisi tunatoa shukrani za dhati, bali pia tunatoa fursa kwa wahisani wengine wenye uwezo, kama madrasa yetu ina changamoto mbalimbali, majuzuu, chaki na vitandikio vya madrasa, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunatoa fursa, tunawaomba wahisani wote wale wenye uwezo, basi inshallah tunawakaribisha kwenye madrasa yetu, Madrasa Najahi iliyopo Bweni Mafia. Ba kusema nisema assalamu alaikum wal afwa minkum.